Na takriban watu 18 wamefariki dunia na wengine hawajulikani walipo, huku zaidi ya watu milioni 1 wakilazimika kuyahama makazi yao baada ya kimbunga Lekima kupiga baadhi ya maeneo ya China. Eneo lililoathiriwa zaidi na kimbunga Lekima ni la Wenzhou kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Huu ndio mwonekano wa kimbunga Lekima katika manispaa ya Wenzhou, jimbo la Zhejiang nchini China. Kimbunga hicho kimesababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi mitaani, huku umeme ukikatika katika maeneo mengi kutokana na miti kuanguka. Vikosi vya uokoaji vipo katika maeneo yaliyoathiriwa na kimbunga hicho ili kuwaokoa watu waliokwama kwenye makazi yao. Safari mbalimbali za ndege na treni zimesitishwa kwa muda katika jimbo la Zhejiang pamoja na Shanghai ambako kimbunga hicho kinaelekea hivi sasa. Tahadhari zinazochukuliwa kwa sasa ni kuwahamisha wananchi kwenye makazi yao katika maeneo yenye tishio la kimbunga Lekima na kuwapeleka katika kambi maalum zilizoandaliwa kwa ajili ya usalama wao. Lekima ni kimbunga cha 9 kuipiga China kwa mwaka huu. Raymond Nyamwihula, Azam News.